Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ratiba yenu niliambiwa kuna mahali mnaenda kwenye makontena sijui
Kwa majina naitwa Martin Mbwana, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo na ni mjumbe wa kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Naam.
mwenyekiti, unaweza kutuelezea kuhusiana na kikao cha leo mlichokaa na mmedhamiria nini kwa siku ya leo na ratiba yenu ikoje?
Kikao cha leo kwenye kamati yetu leo ni siku ya pili tumekaa, lakini tuna technical team imeshakaa. Leo tumekuja field kuwasikiliza wafanyabiashara. Tumekuja hapa kwa kila sekta ilete mapendekezo yake. Kama unavyojua Kariakoo na sekta nyingi, tunasikiza sekta moja moja kuangalia maoni yao, ushauri wao na mapendekezo yao. Lakini tutatoka hapo tutaenda kwenye cargo kuangalia mizigo ambayo ilikuwa inazuiliwa kwenye cargo. Tukitoka hapo tutaenda TRA kuangalia ile mizigo iliyokwama kule TRA. Baada hapo tutafanya majumuisho pamoja, then tutaangalia sasa tutoke nje tuende na kuzunguka kwa mipakani na wapi ili tuweze kupata picha ya pamoja. Leo hapa tumekaa na wafanyabiashara wafunguke watoe ya kwao. Kamati imependa kusikia kutoka kwa wafanyabiashara moja kwa moja. Kwa hiyo dhamira yetu kubwa ni kufanya uhai wa soko la Kariakoo uwe wazi, Kariakoo ifunguke. Kama unavyoona sasa hizi Kariakoo imetulia, watu wanafanya biashara kwa uhuru wao, na makando kando yale sasa yanaanza kuondoka, wageni wanaanza kuja, uhai wa Kariakoo ndio umeanza kuchangamka. Kwa hiyo tunaendelea vizuri na kamati na tunaamini kupitia kamati hii utatuzi mkubwa wa Kariakoo utapatikana.
Mmesema mnaenda kwenye cargo na mtaenda TRA. Je, wafanyabiashara ambao labda mizigo yao imezuiwa kwenye cargo na TRA, kuna asilimia kubwa ya kurudishiwa mizigo yao na kuendelea na biashara yao?
Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu kwamba uangalie TRA, uangalie, kwa sababu tunaamini tulilaumu wale vijana waliokuja kwa enforcement, hawakuwa na utaalamu, hawakuwa na ujuzi pia, walikuwa wanafanya kwa kuwaonea sana wafanyabiashara, hasa kuangalia value, thamani ya risiti. Sasa tumekaa na ile timu tumezungumza na mamlaka ya mapato pia tumezungumza nao, watumie busara, waangalie namna gani wanaweza kaenda mizigo ile, kwa sababu mingine wafanyabiashara wamewaachia. Sasa si busara, si vizuri. Kikubwa ni mfanyabiashara arudishiwe mizigo yake, aendelee kufanya biashara ili yeye kulipa kodi. Uhai wa mfanyabiashara ni mfanyabiashara kufanya biashara.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Wako tunaona hapa kamati imekutana upande wa wafanyabiashara, upande wa serikali.
Mm.
Dhima kuu ya kikao hichi hakika inakuja kuleta picha gani, lakini pia nini tutarajie?
Mm. Mimi kama mjumbe wa kamati ya waziri mkuu, ukiangalia siku ile wakati tuko kwenye kikao cha wafanyabiashara, waziri mkuu alitoa maagizo kwamba tutembee kwenye mikoa yote. Unachoona kikao cha leo hapa Kariakoo, tumeanza kutekeleza agizo la waziri mkuu. Leo tunawasikiliza wafanyabiashara wa Kariakoo, kero na nini kifanyike ili nchi yetu iweze kufaidika. Nafikiri mmekuwa mashuhuda, mmeona wafanyabiashara wanavyozungumza, na kiukweli ni kwamba wafanyabiashara hawa wanataka walipe kodi. Yaani wafanyabiashara wote wanaozungumza wanataka walipe kodi, na wafanyabiashara wanachotaka ni kwamba serikali ipate kodi ambayo inapotea. Yaani wafanyabiashara wanalalamika kwamba hela nyingi za serikali zinapotea. Zinapoteaje? Kodi haichajiwi sawa sawa. Kodi ya serikali haichajiwi sawa sawa. Kwa wafanyabiashara wanachotaka kodi wachajiwe vizuri kule bandarini, na wachajiwe kodi mara moja au mara mbili au mara tatu. Na wanalalamika kwamba maafisa wengi wa TRA wanachukua rushwa nyingi kwenye kodi za serikali. Lakini mkikumbuka siku ile tulizungumza kwamba mifumo ya kuchaji kodi ndiyo haiko vizuri, inasababisha nini? Rushwa. Kwa hiyo tunataka tutoke na mzizi wa kumaliza nini? Kumaliza rushwa. Tunataka tumsaidie mama, na mpaka kamati inaundwa ni agizo la rais. Kwa hiyo sisi tunachokifanya hapa tunasimamia maslahi ya nchi na maslahi ya wafanya biashara, na kwa mwenendo tunaoenda nao tunakwenda kumaliza hili tatizo. Kwa mfano, kuna dada yetu hapa ameshikiwa vitenge miezi 8 mpaka leo hajafanya biashara yoyote. Serikali inapoteza pesa kiasi gani? Tumepiga hesabu, yule dada kila mwaka analipa bilioni 10 kodi kila mwaka. Leo serikali TRA wamekamata mzigo wake, inakwenda mwaka. Ina maana kuna baadhi ya watumishi wa nchi hii wamezuia kodi ya serikali bilioni 10. Unaona? Kwa hiyo hiyo zote ni hasara kwa nchi. Kwa hiyo sisi kama jumuiya ya wafanyabiashara na kama wajumbe wa tume tunayafanyia kazi, na bahati nzuri siku tunawakilisha ile ripoti, na kwa sababu tunatembea nchi nzima, ujue tunatembea nchi nzima, mikoa yote, tutasema namna gani kodi ya serikali inapotea. Tumelizungumza moja tu la mama kwamba ameshikiwa mzigo na analipa kodi kila mwaka bilioni 10 na amekaa leo miezi 8 hajafanya biashara yoyote ile, serikali inapoteza kiasi gani? Kwa hiyo mimi nafikiri kwa dhima hii tuliyopewa na serikali, tutahakikisha kodi ya serikali inapatikana na wafanyabiashara nao wanapata faida. Mimi naitwa Ismail Masudi, ni mjumbe wa kamati ya Waziri Mkuu na ni katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara mkoa wa Tanga.
Asante. Kwa majina naitwa Masti Mgeni. Mimi ni mfanyabiashara lakini pia ni sehemu ya viongozi wa wafanyabiashara Kariakoo. Kuna jambo ambalo linaleta shida kwenye soko letu, muda mwingine linachochea hasira kati ya wafanyabiashara na serikali kuhusiana na utaratibu ambao tumeletewa kutoka halmashauri ambao unamtaka mfanyabiashara alipie hela ya taka store na dukani. Kwa kawaida tulikuwa tunalipa hela ya taka dukani, ambayo nayo kwa wafanyabiashara wengi wanalalamika, kila duka 20,000, kuna maduka makubwa mpaka 40,000 mpaka 60,000. Lakini sasa wameanza kukusanya hela ya taka mpaka store, kitu ambacho wafanyabiashara wengi kimekuwa kama wanapata hasira. Kwa nini? Store hawazalishi aina yoyote ya taka, lakini hao watu ambao wanaitwa kajenjele wanakuja kwa kuwavizia watu wakiwa na mgambo, wanawachukua kibabe, wanawapeleka huko bila utaratibu maalum. Sasa mwisho wa siku mfanyabiashara anajikuta kishakuwa mikononi mwao, anafosiwa kutoa hela. Lakini pia hii tozo ya store wanakuja kwa sababu wanatumia nguvu, imekuwa ni kubwa kupita ya dukani. Kwa hiyo naomba serikali ione hapa tunafanyaje. Nafikiri hawa watu wanahitaji waangaliziwe namna bora ya kuweza kuja kwa mfanyabiashara, kwa sababu wao wanapokuja wanakuja na migambo, lakini wao wanakuja wana nguvu kama wao ndio wanaomiliki biashara, hawaji kwa nidhamu. Asanteni.